Karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa, tukuletee dakika chache za machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tunaanza kupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini limesema mfumo wa wanafunzi kuvushana barabarani unaofahamika kama Scholar Patrol au Junior Patrol umesaidia kupunguza vifo vya wanafunzi vinavyotokana na ajali hizo tofauti na kipindi cha miaka miwili iliyopita. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga wakati akiendesha zoezi la mafunzo ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule ya msingi Mtakuja.
Kwa kipindi cha miezi 9 kwa mwaka 2015 ilisababisha vifo vya wanafunzi 82, na lakini kwa mwaka huu mwaka 2016 kwa miezi hiyo 9 imesababisha vifo vya watu 42, 43, kiasi ambacho ni upungufu wa wanafunzi 38. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na upungufu wa asilimia 48. Lakini vile vile kwa upande wa majeruhi, wanafunzi wamekuwa wakijeruhiwa wakati wanapovuka barabara, lakini kwa mwaka jana kwa miezi 9 walijeruhiwa wanafunzi 68, na mwaka huu wamejeruhiwa watu kwa miezi hiyo 9 wanafunzi 41, ambapo ni upungufu wa wanafunzi 27 sawa na asilimia 40. Kwa hiyo tunataka kusema hapa kwamba utaratibu huu wa Junior Patrol ambao tunausisitiza katika shule nyingi ambazo ziko katika barabara kuu umesaidia sana kupunguza madhara kwa wanafunzi.
Tunaendelea na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema kuanzia sasa kila mtu aliyemwajiri msichana au mvulana mtoto wa chini ya umri wa miaka 18 kufanya kazi za ndani atachukuliwa hatua za kisheria, na ikibidi zoezi hilo litahusisha ukaguzi wa nyumba kwa nyumba ili kuwabaini watu hao. Naibu Waziri wa Kazi, Ajira na Vijana Anthony Mavunde ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifungua mkutano wa vyama vya wafanyakazi wa ndani, mahotelini na katika migodi kutoka nchi 28 za Afrika.
Baadhi ya watu kuwatumia watoto wenye umri mdogo kwenda kuwafanyisha kazi, hasa kazi ngumu. Lakini sheria yetu inasema vizuri kabisa na imetoa katazo juu ya watoto kutumikishwa. Kwa sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunaendelea kusimamia sheria ili wale wote wanaokiuka sheria hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao na iwe fundisho kwa watu wengine kuendelea kuwatumia watoto wao ambao wengine bado kabisa wanahitajika kwenda kujiendeleza, kupata elimu mbalimbali na kuja kuwa na maisha mazuri baadaye.
Chama chetu kinashughulika pia na wafanyakazi wa majumbani, wafanyakazi ambao nadhani kwa nature ya kazi zao ni wale ambao wana matatizo mengi sana. Kwa hiyo bado tunajitahidi sana kuendelea kushirikiana na serikali na taasisi nyingine ili kuhakikisha kwamba tunajaribu kurekebisha yale yote ambayo tunaona yana matatizo, yawe ni kwa masuala yanayotokana na sheria ama kutotekelezwa kwa sheria, lakini pia yawe yale yanayotokana na tabia tu au mwenendo wa baadhi ya employer.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imesema katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka imejipanga kuwaletea wateja wake toleo lake jipya la simu ambayo itamwezesha kupata taarifa mbalimbali pamoja na burudani ya muziki kutoka kwa wanamuziki wa Afrika. Meneja chapa ya Tigo Bwana William Mpinga amesema toleo hilo jipya la simu lenye lugha ya Kiswahili linalenga kuwapa wateja wao kwa bei nafuu na ambayo itamwezesha kununua kama zawadi katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Mwaka huu sasa tumekuja na smartphone nyingine, Tecno Y3 Plus Music, ambayo na yenyewe pia ni smartphone ya Kiswahili, lakini hii sasa imekuja na kitu tofauti kabisa ambacho kwenye soko sasa hivi Tanzania hakuna, na Tigo tuna kiintroduce kwa mara ya kwanza. Tecno Y3 Plus Music ni simu ambayo inakuja na special application ambayo inaitwa Boomplayer. Boomplayer ni app ambayo inakuja na hii simu ikiwa imesheheni miziki ya wasanii wa Afrika.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.